Yani anajua namna ya kuhakikisha kwamba watoto wake tunapaswa kufanya nini, tunapaswa kuwaje. Na namshukuru sana na yeye anajua nampenda sana.
Asante sana, maneno ni mazuri sana na huo ni ukweli kabisa. Basi mnaweza mkakaa, kuna mtu tumemsahau hapa, lakini mimi nimefurahi sana maneno ya Zuhura na maneno ya Diamond Platnumz yanaonyesha namna ambavyo wanapambana na mikikiri yani hii.
Watu kama watatu waka
Na mimi siku zote nimekuwa nikiongea na Zuchu namwambia ndugu yangu, ukiwa na mahusiano na mtu ambaye unamjua mikikiri yake, unapaswa kujua namna ya kulinda watu wasitumie hiyo mikikiri kwa ajili ya kusababisha familia. Na ndio maana Bi Khadija mara nyingi amekuwa akiwapoza watoto wake kwamba tulieni ili muweze kuijenga familia, muweze kujenga nyumba zenu. Au watu wengine watakuja, wataondoka, nyie ndo mnajenga familia. Familia bora inajengwa na nyie wawili. Sisi wengine ni unaweza kukuta wengine ni bendera mfuata upepo. Kama mimi jamaa, Diamond alipo ndo uelekeo huko huko. Sasa sina lawama yoyote. Ni mzee wangu, namwacha wapi? Umeelewa vizuri? Lakini Zuhura ni shahidi, nimejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha maisha yanazidi kuendelea wakiwa wako pamoja. Sasa kuna mama yangu Bi Sabah? Aunt Sabah, Bi Sabah, Aunt Sabah.
Anti mama kwa
Kwa umri wangu sisi kama wazee viongozi wa umma.
wewe ni anti, kwa kijasho ni bibi.
Okay. Yeah. Kwa mimi ni auntie au dada. Maana umri ushaenda, pamoja na Zuchu na wasanii wote wa Wasafi. Yeye ndo anahakikisha nyimbo zinaenda YouTube, yeye ndo anahakikisha hela zinazotoka YouTube, na yeye ndo anayemkataga Zuchu pasenti kuingiza kwa baba mwenye nyumba. Wewe ndo chinja chinja wewe. Nani? Usimisi nasema mwisho. Diamond ashatoa, mimi natoa lini wewe? Natoa mwisho. Sema.
Milioni 5.
Milioni 5 sasa ni za kurusha au na ni keshi? Unaweka keshi. Haya, milioni 5. Milioni 5 kutoka kwa Kimu. Huyu ni meneja wa digital platform. Kuna DJ, kuna jicho fulani hivi mke wako amekuangalia. Sasa wewe mbona unakumbuka kama tuna kodi? Kikienda kwa mganga hakirudi. Hizi hela sio za Zuchu wala sio za Diamond Platnumz. Ni pesa kwa ajili ya mtoto na akaunti yake atafunguliwa na pesa zote zitadumbukizwa humo kwa ajili ya mtoto. Huko mbeleni akikua ataona namna watu walivyomsupport hapa. Na tuta
Akaunti yake ya CRDB Bank.
Yes.
CRDB wako hapa, CRDB Bank Foundation.
Yeah. Yes, tunamwekea mle na tutaprinti na majina ya watu wote ambao walimchangia leo. Akikua atakuja atayaona kwamba hawa wakati wa baby shower ya ujio wangu, kuna watu walinisupport. CRDB wametoa shilingi ngapi? Milioni 10. CRDB Bank wametoa milioni 10. Mimi naendelea kunipa majina.
CRDB ni CRDB Bank Foundation.
Foundation, yes.
Kupitia mama yetu Tuli Mwambapa.
Yes.
Ametoa shilingi milioni 10. Haya, sasa ni kwenye list yangu hapa watu ambao sijawataja.
Asante sana.
Hebu endelea wewe. Naona kama wengi nimeshawaita.
Okay. Idi Santos. Njoo hapa. Idi Santos popote ulipo mdogo wangu. Hapa ni mwisho unafiki. Hamna cha
Alikuwa anazungumza Mamza tena.
Tena hawa ndo wanatakiwa wanipe pesa nyingi sana.
Ehe, njoo hapa. Hapa ndo kamera zinakuona mdogo wangu Santos. Hamna kujichekelesha.
Salamu alaikum. Kwa niaba nafunga challenge hapa unajua.
Hamna
Nafunga challenge. Sawa, 78 kutia pale natia milioni 22. Funga challenge, yes. Funga challenge.
22 kutoka kwa Idi Santos. Hiyo inaitwa internet banking kutoka CRDB. Sasa Shamila, akaunti yako inaweza kupokea?
Inaweza kuendelea kupokea. Okay, Baba Levo kuna mmoja sikumtaja kwenye list yangu.
Okay. Nani?
Anaitwa Hamis.
Hamisi. Hamisi Doto. Hamisi Toto. Sasa Hamisi anakuwaga na hela kweli? Mbona kama vile unamuingiza kwenye mitihani? Amekuja na boda. Wakati Hamisi anakuja, Hamisi Toto popote alipo, Ricardo Momo, hatuhitaji dua peke yake, tunahitaji na hela. Dua bila hela hatutoboi. Ah, Hamis Toto, nakubali banani. Mtu wa maana kabisa. Tunakunyang'anya simu. Chukua mic mdogo.
Asalamu alaikum. Dadeka pale. Bwana, ndugu zangu, nimeitwa hapa mbele mimi kama Hamis Toto. Wakubwa shatoa milioni 75, milioni 78 imetoa. 78. Sasa ile 78 mimi ngoja nijazie jamani. Nijaliwa natoa hapo mbele hapo. Inshallah.
Unafikiri. Ngoja nikushushie cup. Kushushie cup. Monica. Sasampa. Wea sasampa. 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 Asante sana. Hamis Toto, unatupa hela lakini unawajua Benki Kuu. Fungulia kesi ya ufupi. Mungu ni mwema, tunashukuru sana. Tunaona namna ambavyo watu wanampenda sana Diamond Platnumz, wanampenda sana Zuchu, na hii ndio inaonyesha familia ina watu wa maana. Mina, kazi pekee unatakiwa kuifanya ni wale watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusapoti waweze kunyoosha mkono ili tuweze kuwaita hapa mbele. Ricardo Momo, dua peke yake haitoshi. Ahadi za uongo hatuzitaki. Ahadi za uongo. Njoo hapa. Hapa ndo kamera zinakuona. Haya.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam baba.
Mimi bwana nitatoa tu kidogo changu, atakiona pale bibie pale Shamira.
Ah?
Sisi tumefundishwa ukitoa kulia kushoto usione.
Kushoto usio. Haya, niambie mimi.
Mnong'oneze tu Baba Levo. Amwambii mtu.
Basi sisemi kwa mtu yeyote hiyo milioni yako unaenda kutoa toka. Bane, tunapokea milioni 1. Milioni 1 ya Ricardo Momo ni kubwa sana kwa sababu kiuhalisia nadhani mmeona namna ambavyo sisi wote kwa pamoja tunaipenda hii familia. Na naomba watu wote watoke na hili hapa. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuona ndugu zetu wanakuwa na furaha peke yake. Wakiwa na furaha, sisi tunaamini watafanya kazi vizuri. Wakiwa na shida yoyote, tunaamini hata kazi kufanyika inakuwa na shida katikati, kuna mushkeli. Kwa mtu yoyote ambaye lengo lake ni kuleta shida, kuleta matatizo kwa hawa watu wawili, Mwenyezi Mungu atamuadhibu. Tunaamini kila mtu atakuwa anavuta upande wake, anamuombea mtoto wake, anamuombea familia yake, na waendelee kuwaombea hivyo. Diamond aombewe awe na afya njema, Zuchu aombewe awe na afya njema. Kwenye masuala ya mahusiano waache waendelee wenyewe kwenye mahusiano yao.
Amin. Baba Levo.
Hiyo ndio kitu cha msingi na cha muhimu. Kwa hiyo kusio na lawama kwa upande wote.
Baba Levo.
Naam, nipo hapa.
Sasa inafuata familia ya Zuchu. Hawa ni dada zake kutoka Mombasa, Kenya. Wakaribishe, huo na heshima kidogo, hawa ni wakwe.
Naomba wakwe kwa heshima na taazima mlete hizo hela. Au wakwe dada zake na Zuchu kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa, Kenya.
Mzee Lukuga, muona mambo haya? Alhamdulillah. Wanasema zip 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 zip. Asante mama. Asante mama. Asante. Mbona ni mmoja na ulisema ni dada zake?
Anawakilisha wengine.
Ndo hizi hizi jamani. Mombasa.
Aje mwingine.
Mombasa. Nashukuru.
Tunaomba dada mwingine kutoka Mombasa jamani.
Dada mwingine tunaomba dada mwingine. Huyo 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 inatosha. Wacha wawakilishe kama hakuna.
Anawakilisha.
Yes, tupe mwingine. Tunaomba.
Mwingine ni kamati ya maandalizi ambayo inaongozwa na Shamira Mshangama. Shamira aliunda kamati ambayo ndio iliandaa tukio zima.
Yeah.
Na wamekuwa wakijua kuhusiana na hili tukio takriban wiki 3 sasa.
Yeah.
Mipango ya hapa na pale, stage itakaaje, chakula.